Bwana mtazamaji wangu, bwana, leo ni ile siku ambayo tumekuja kuzungumza na mwanasheria mbobezi kabisa kwenye maeneo mbalimbali, lakini kwenye eneo la michezo. Huyu ni Mtanzania kijana ambaye elimu yake imekuwa msaada mkubwa kwa jamii yetu, hasa kwenye ile eneo la michezo. Tumekuja kuzungumza kutokana na kile ambacho kimeendelea kumea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye jamii yetu kuhusiana na namna ambavyo mwekezaji ama mdhamini mmoja kwenda kuweka fedha kwenye vilabu zaidi ya kimoja kwenye ligi hiyo hiyo msimu mmoja. Wapo wanaoamini kutakuwa hakuna ile daraja sawa la ushindani, unfair competition na mambo mengine hayo. Kisheria inasemaje? TFF wao wamesema wazi kabisa kwamba kwa sasa hawawezi kuzuia hichi kwa sababu hakuna kanuni inayopeleka kwenye hilo eneo. Sasa tumeona tumtembelee mwanasheria Peter, atakwenda kutuambia kama mwalimu, kama kaka, namna ambavyo yeye analiona kwenye picha ya kidunia, lakini pia namna anavyoona kwenye picha ya Kitanzania, na kama ni tatizo nini tufanye kama nchi na mpira wetu upone sana. Karibu sana, karibu sana kaka Peter.
Asante, labda nafikiri nielezee kwa msingi mpana wa udhamini. Na udhamini kwa maana udhamini wa matangazo, kwa maana hizo TV au media rights, lakini vile vile kuna udhamini wa vifaa ambao tunaita kit sponsorship. Lakini vile vile kuna udhamini kwa maana ya klabu kwenye mambo ya images ambao kwa Kiswahili sanifu tunasema ni taswira. Sasa kwa ukiangalia kanuni za TFF ni kwamba ziko kimya, na ukimya wake maana yake ni kwamba wakati zinatayarishwa hizi kanuni ni kwamba walikuwa hawajatarajia mabadiliko ya mpira na biashara ambayo itaendelea kuwepo kwenye mpira wa Tanzania. Sasa ukienda kwenye kanuni za FIFA ambao huyo TFF ni member wa FIFA. Kanuni kwa ajili ya fair play, FIFA hairuhusu udhamini wa kampuni moja kudhamini vilabu zaidi ya kimoja kwa sababu ya mgongano wa kimaslahi. Sasa ukisoma kanuni za TFF, kwenye kanuni zao nafikiri ni sura ya 13, ibara moja, ibara ya kwanza, ibara ndogo ya 10 inasema kwamba klabu yoyote ambayo inaingia makubaliano na mdhamini itawasilisha mkataba.
Okay.
Imeishia hivyo hivyo. Umeona?
Haijaenda zaidi.
Haijaenda zaidi ya hapo. Lakini nafikiri ukifuatilia huko nyuma kulikuwa na malalamiko pia na klabu ya Simba. Nakumbuka CEO akiwa Barbara aligoma, na ilikuwa na mantiki kwa sababu ya hiyo fair play.
Kabisa. Aligoma.
Sasa kidunia vile vile tuna kwa mfano chama cha mpira wa Uingereza chenyewe kuna kitu tunaita third party associate. Yani third party associate maana yake ni kwamba kwenye udhamini wowote wanaangalia, yani wanaingia ndani na kuangalia, je, source za pesa zimetoka wapi kwa huyo mdhamini husika. Umeshaelewa? Je, ana mahusiano labda na watu wengine, na yote hiyo ni kuzuia kitu kinaitwa sport washing, au utakatishaji wa pesa katika vilabu au katika mchezo kwa ujumla mchezo wa mpira. Sasa wenzetu wameenda mbali, wana vyombo na ziko kikanuni kwamba udhamini wa mdhamini mmoja Katika vilabu tofauti tofauti katika ligi moja ni makosa na hairuhusiwi kwa sababu ya hiyo mgongano wa kimaslahi. Sasa siamini kwa sababu kanuni haipo na hili limeletwa, na ukiangalia katika hali ya kawaida ni kwamba hata kwenye hisia tu, manake binadamu ameumbwa pia na kuhisia, inatia ukakasi kwamba nilitarajia sasa TFF waanze kulifanyia kazi, kwa sababu tatizo la hapa huwezi ukatambua kwamba mdhamini je, anaishia tu kwenye udhamini wa vifaa vya michezo, umeshaelewa, au anaenda mbali na kudhamini timu, kwa sababu kanuni inasema tuletee mkataba, lakini je, wanafanya due diligence? Kwa sababu lazima ufanye uthamini wa pesa, hiyo financial integrity na financial tunaita transparency, kwa maana ya kwamba je, huyu kweli kama klabu ni Ihefu, tunajua kabisa source ya fund za Ihefu labda ni mdhamini X, kwa sababu mkataba uko wazi, itaonyesha zile pesa ambazo huyu mdhamini X ana sponsor kwa klabu ya Ihefu. Umeona, kama ana sponsor milioni 200 itaonekana. Sasa ukikuta kwenye financial statement au maelezo ya kifedha kwamba kuna shilingi milioni 600, sasa hapo ndio unatakiwa sasa uanze sasa kuhoji kwamba je, huku tunajua kabisa huyu udhamini wa mwaka kwa sababu si wamekuletea mkataba, udhamini wa mwaka wa huyu mdhamini ni shilingi milioni 200. Sasa shilingi hii ongezeko la shilingi milioni 400 limetokea wapi? Kwa hiyo bado naamini kwamba pamoja na kwamba hakuna kanuni, lakini sio excuse, kwa sababu TFF ni member wa FIFA na kuna kanuni za FIFA, lakini vile vile kuna maamuzi ambayo yametoka kwenye FIFA wenyewe, kwa maana kwenye zile chambers, lakini vile vile tuna maamuzi ya mahakama ya michezo, Court of Arbitration for Sports, ya kuhusiana na migogoro hii ya udhamini. Kwa na ni rai kwa TFF kuanza sasa kutafuta namna kwanza ya kurekebisha hizo kanuni. Lakini la pili ni kwamba pamoja na kwamba kanuni iko kimya kwa sababu wanatakiwa tu wawasilishe huo mkataba, lakini vile vile ni kutathmini, kufanya hiyo tunaita due diligence. Ni kweli je, huyu mdhamini anaishia tu kwenye huu udhamini? Kwa sababu kinyume na hapo ni mgongano wa kimaslahi, na kwa vyovyote vile hili ni doa kabisa kwa ligi.